Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Watumishi wengi nchini wameendelea kulalamikia sana sana swala la kikokotoo, na hii ni kwa sababu kikokotoo kinasababisha wachukue mafao kidogo yale ya awali. Ni upi mkakati wa serikali wa kuhakikisha inaboresha kanuni ya kikokotoo ili kuwafanya watumishi wengi hasa walimu wapate mafao mengi ya mkupuo ya awali? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Kumekuwepo na kilio kikubwa kutoka kwa wastaafu kuhusu kikokotoo, kama asemavyo naibu waziri wa fedha Mheshimiwa Chande, kuwa mara zote mtoto akilia mama huwa anajua analilia nini kwa kutumia sauti. Mtoto akilia atasema hapo ameshiba sana. Mtoto akilia anasema hapo ana usingizi. Mtoto akilia sana anasema hapo ana njaa. Mtoto akilia sana anasema hapo nguo tu zimembana, au akilia sana anasema huyo anaumwa. Serikali yetu sikivu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imesikia kilio cha watumishi wa nchi hii, imefanyia kazi swala la maslahi ya wastaafu wetu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza kuongezwa kwa malipo yanayotolewa kwa mkupuo kwa watumishi walioshushwa kutoka asilimia 40 hapo awali, asilimia 50 hapo awali na kufikia asilimia 33. Sasa watapokea asilimia 40. Na wale waliokuwa wakipokea asilimia 25 hapo awali na kuongezewa kufikia asilimia 35, 33, sasa watapandishwa mpaka kufikia asilimia 35 kuanzia mwaka wa fedha huu. Na wale wote walioathirika na mabadiliko yaliyojitokeza watakuwa sehemu ya mabadiliko haya. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuliangalia kwa ukaribu jambo la maslahi ya wastaafu kwa kuzingatia tathmini ya uhai na uendelevu wa mifuko yetu.